Watalinda nje ya mahakama ambako ndio nyinyi mpo. Ndio maana wale wanakuja wanawazunguka ili paonekane wanawatuliza au wanaleta ghasia. Ili tuendelee mahakama kutoa ushirikiano ile eneo la ndani kila siku tunakaa. Kwa vyovyote tujitahidi tusiingie migogoro na nini? Na polisi. Kwa hiyo mtu yoyote mkimwona wa kwetu kule, sehemu yoyote katika maeneo mtakubaliana msiende kule. Lakini kuna njia mbili. Sasa hamna haja hiyo. Kuna njia mbili. Kule ndani wakati tunaingia kwa awamu. Sawa sawa. Wale waliokaa kule ndani na kule juu tumekubaliana watatoka. Walikuja tangu saa 1. Kuna sisi pia tutakwenda tunaenda tutachukua. Kwa hiyo tuko kuna rabi wetu wa kutosha. Watakuja huku wale wachache wa viongozi wa kundi hili wanachukuliwa wanaenda kule kwa awamu. Kwa pale getini wataona wanatoka 10 wanaingia 10. Kutokana na ile floor sehemu tuliopewa imefanyaje? Imejaa. Hiyo ni kuzuia kwamba kati ya sisi na mahakama hatuna shida. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kuzuia tusiingie shida na nini? Na polisi. Ili wakipiga mabomu watu waogope kuja tena siku nyingine na paonekane huku kuna shida. Kwa hiyo nimeona pale kuna watu wanakuingia mtihani wa kuanza kujibizana. Ukijibizana wataambiwa piga wewe, kamata wewe, unakuta afu kesho mnakuwa waoga sisi wenyewe kuja tena mahakamani. Hii tuweke utaratibu mzuri ni kujiratibu sisi wenyewe. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi sasa kwa kila mtu alikuja hapo uwezo wa kuingia mle ndani upo. Na waliokuwa pale wanasubiri awamu ya kuingia mle ndani. Kwa kama kesi itableke na muda mrefu, alikadhalika ni hivyo hivyo. Na viongozi wakitoka, kama tunatoka mapema, tunakutana wote kama kundi moja, tunatawanyika waje kwa amani. Hatutaki tukimbizane na mtu yoyote wala kupigana pigana. Sawa sawa. Ndio maana nimeona nitoke kwenye eneo lao lile ambalo wanalilinda, tusitengeneze mazingira kwamba wao wametudhibiti kwa kufanya vurugu. Na yoyote miongoni mwetu tukiona anafanya jambo hilo tumkemee. Tusiingie majaribiano ya kujibizana hivyo, tusiwape sababu. Sawa sawa. Otherwise ndani tuna full control ya sisi, tumepewa nafasi hiyo, access nzuri, hakuna shida yoyote, ukumbi uko chini yetu, watu wetu wameingia kutosha na viongozi wanazidi kupita pale mnawaona pale chini. RB wapo wanasajili watu wetu. Pakitokea nafasi mimi nitakuja kuambia wale sasa waliokupo ndani nao wasogee, waje tena watu wengine waingie. Mnaonaje utaratibu huo?
Sasa
Na lazima tujue kwa nini tunafanya hivyo.
kamanda, kuna katibu wako pale alituchagua.